Mwalimu tunakuuliza, mwalimu tunakuuliza, ni nani aliye mkubwa katika utawala wa mbinguni? Katika utawala wa mbinguni.
Nani aliye mkubwa katika utawala wa mbinguni? Katika utawala wa mbinguni.
Msipogeuka na kuwa kama watoto, hamtakuwa kamwe katika utawala wa mbinguni.
Msipogeuka na kuwa kama watoto, hamtakuwa kamwe katika utawala wa mbinguni. Hamtakuwa kamwe katika utawala wa mbinguni.
Yeyote anayejinyenyekeza kama mtoto, huyo ndiye aliye mkubwa katika utawala wa mbinguni, utawala wa mbinguni.
Msipogeuka na kuwa kama watoto, hamtakuwa kamwe katika utawala wa mbinguni. Hamtakuwa kamwe katika utawala wa mbinguni.
Kweli nawaambieni, kila kitu mlichomtendea mmoja wapo wa hawa ndugu zangu wadogo, mlinitendea mimi.
Nawaambieni kila kitu mlichomtendea mmoja wapo wa ndugu zangu wadogo, mlinitendea mimi.
Jihadharini, msimdharau mmoja wapo wa wadogo hawa. Nawaambieni, Baba yenu wa mbingu hapendi hata mmoja mdogo apotee.
Kweli nawaambieni kila kitu mlichomtendea mmoja wapo wa ndugu zangu wadogo, mlinitendea mimi.
Karibuni chakula, karibuni.
Asante, ninafurahi kula nanyi.
Mbona mwalimu wenu anakula pamoja na watoza ushuru na wenye dhambi?
Sikuja kuwaita watu wema, bali wenye dhambi, bali wenye dhambi.
Sikuja kuwaita watu wema, bali wenye dhambi, bali wenye dhambi.
Wanaomuhitaji daktari ni wale walio wagonjwa na si wenye afya, ni wale walio wagonjwa na si wenye afya.
Sikuja kuwaita watu wema, bali wenye dhambi, bali wenye dhambi.
Kajifunzeni maana ya maneno haya, nataka huruma na siyo sadaka ya kuteketeza, na siyo sadaka ya kuteketeza.
Sikuja kuwaita watu wema, bali wenye dhambi, bali wenye dhambi.
Kwa nini wanafunzi wako hawafati mafundisho tuliyoyapokea kutoka kwa wazee wetu? Hawanawi mikono yao kama ipasavyo kabla ya kula.
Kwa nini nanyi mnapendelea mafundisho yenu wenyewe na hamuijali sheria ya Mungu? Enyi wanafiki, Isaya alibashiri sawa kabisa juu yenu. Watu hawa, asema Mungu, uniheshimu kwa maneno tu, uniheshimu kwa maneno tu.
Watu hawa, sema Mungu, uniheshimu kwa maneno tu, uniheshimu kwa maneno tu.
Kweli kuniabudu kwao hakufai, hakufai.
Watu hawa, sema Mungu, uniheshimu kwa maneno tu, uniheshimu kwa maneno tu.
Yao ni maagizo ya kibinadamu tu, ya kibinadamu tu.
Watu hawa sema Mungu, uniheshimu kwa maneno tu, uniheshimu kwa maneno tu.
Je, unajua kwamba Farisayo walichukizwa waliposikia maneno yako?
Waacheni wenyewe, wao ni vipofu, viongozi wa vipofu, na kipofu akimwongoza kipofu, wote wawili huanguka shimoni.
Wao ni vipofu, viongozi wa vipofu, na kipofu akimwongoza kipofu, wote wawili huanguka shimoni, wote wawili huanguka shimoni.
Bwana, tumemleta jamaa yetu, tangu zamani hawezi kutembea, maana amepoza.
Mwanangu, umesamehewa dhambi zako, umesamehewa dhambi zako.
Anasubutuje kusema hivyo? Anamkufuru Mungu. Hakuna mtu awezaye kuondoa dhambi. Mungu peke yake anaweza. Mungu peke yake anaweza.
Mbona mnawaza hivyo mioyoni mwenu? Ni lipi lililo rahisi zaidi, kumwambia mtu huyu aliyepooza, umesamehewa dhambi zako, au kumwambia, inuka, chukua godoro lako utembee?
Inuka, chukua godoro lako utembee. Inuka, chukua godoro lako utembee.
Basi nataka mjue kwamba Mwana wa Mtu anayo mamlaka ya kuwasamehe watu dhambi duniani. Namwambia huyu,
inuka, chukua godoro lako utembee. Inuka, chukua godoro lako utembee.
Lo, hatujapata kamwe kuona jambo kama hili. Tufanye nini? Mtu huyu anafanya ishara nyingi mno. Tukimwacha tu, watu wote watamwamini. Haya, tupange ili tumwangushe.
Kuna nini? Ninasikia watu wanapita. Kuna nini?
Yesu wa Nazareti anapita hapa. Yesu wa Nazareti anapita hapa.
Yesu mwana wa Daudi, unihurumie. Yesu mwana wa Daudi, unihurumie.
Yesu mwana wa Daudi, unihurumie. Yesu mwana wa Daudi, unihurumie.
Maana mimi ni mnyonge na muhitaji, na moyo wangu umejeruhi ndani yangu, na moyo wangu umejeruhi ndani yangu.
Yesu mwana wa Daudi, unihurumie. Yesu mwana wa Daudi, unihurumie.
Bwana uniangalie na kunifadhili, maana mimi ni mkiwa na mteswa, maana mimi ni mkiwa na mteswa.
Yesu mwana wa Daudi, unihurumie. Yesu mwana wa Daudi, unihurumie.
Mwiteni, mwiteni.
Jipe moyo, Bwana anakuita.
Unataka nikufanyie nini?
Mwalimu, naomba nipate kuona.
Wewe Bartimayo mwana wa Timeo, nenda, imani yako imekuponya.
Nenda, imani yako imekuponya. Nenda, imani yako
Bwana, binti yangu mdogo ni mgonjwa, karibu na kufa. Twende tafadhali ukamweke mikono yako ili apate kupona na kuishi.
Sawa sawa, twende. Nani aliyegusa vazi langu? Nani aliyegusa vazi langu?
Bwana, hakuna mtu aliyekugusa. Unaona jinsi watu wanavyokusonga. Mbona wauliza nani aliyekugusa?
Hapana, kuna mtu aliyenigusa, maana nimehisi nguvu imenitoka.
Bwana, ni mimi, samahani, nilikuwa na ugonjwa wa kutokwa damu kwa muda wa miaka 12. Nilijua kwamba nikigusa tu vazi lako nitapona, na ikawa hivyo. Mara nikajisikia mwilini mwangu kwamba nimeponywa ugonjwa wangu.
Binti, imani yako imekuponya, nenda na amani.
Bwana, binti yako ameisha kufa, mbona unamsumbua bado mwalimu?
Usiogope, amini tu. Mbona mnapiga kelele na kulia? Msichana hakufa, amelala tu.
Huyu ni mpumbavu. Je, sisi hatukuona msichana ameshafariki? Pumbavu kweli.
Acheni kelele zenu, ondokeni hapa ninyi nyote. Talita kum, talita kum, msichana nakuambia amka, ndio amka, ndio amka. Talita kum,
Talita kum, talita kum, msichana nakwambia amka, ndio amka, ndio amka.
Basi mpe chakula.
Nakushukuru we Mungu kwa moyo wangu wote, nitaimba sifa zako mbele ya viumbe, nitaimba sifa zako mbele ya viumbe.
Imbieni Mungu sifa, enyi watakatifu wote. Imbieni Mungu sifa, enyi watakatifu wote. Kumbukeni utakatifu wake na kumsifu, na kumsifu.
Nilipokulilia ulinisikiliza, kwa nguvu yako yote uliniimarisha, kwa nguvu yako yote uliniimarisha.
Imbieni Mungu sifa, enyi watakatifu wote. Imbieni Mungu sifa, enyi watakatifu wote. Kumbukeni utakatifu wake na kumsifu, na kumsifu.
Mwalimu, Yohani Mbatizaji ametutuma kwako tukuulize, ati wewe ndiye atakaye kuja au tumngoje mtu mwingine? Ati wewe ndiye atakaye kuja, ati wewe ndiye atakaye kuja, au tumngoje mtu mwingine, au tumngoje mtu mwingine?
Nendeni mkamwambie Yohani mambo mnayoyasikia na kuyaona. Heri yake mtu yule ambaye hana mashaka nami, hana mashaka nami.
Vipofu wanaona tena na viwete wanatembea.
Heri yake mtu yule ambaye hana mashaka nami, hana mashaka nami.
Wenye ukoma wanatakaswa na viziwi wanasikia tena.
Heri yake mtu yule ambaye hana mashaka nami, hana mashaka nami.
Wafu wanafufuliwa na masikini wanahubiriwa habari njema.
Heri yake mtu yule ambaye hana mashaka nami, hana mashaka nami.
Mwalimu, tunajua kwamba unasema na kufundisha mambo ya kweli. Basi utuambie maoni yako. Je, ni halali au la kulipa kodi kwa Kaisari?
Ni halali au la kulipa kodi kwa Kaisari? Ni halali au la kulipa kodi kwa Kaisari?
Enyi wanafiki, mbona mnanijaribu? Nionyesheni pesa ya kulipia kodi. Nionyesheni pesa ya kulipia kodi.
Angalia ni Bwana.
Sura hii na chapa hii ni vya nani? Ni vya nani?
Ya Kaisari, Ya Kaisari
Kabisa. kabisa.
Basi mpeni Kaisari yaliyo yake Kaisari, na Mungu yaliyo yake Mungu.
Basi mpeni Kaisari yaliyo yake Kaisari, na Mungu yaliyo yake Mungu, na Mungu yaliyo yake Mungu.
Huyu amepata wapi hekima ya namna hii na miujiza?
Je, huyu si yule mwana wa seremala? Je, mama yake si anaitwa Maria, na ndugu zake si akina Yakobo na Simoni?
Na dada zake je, si wote wako hapa pamoja nasi? Basi amepata wapi haya yote?
Nabii hakosi kuheshimiwa isipokuwa tu katika nchi yake na nyumbani mwake.
Nabii hakosi kuheshimiwa, nabii hakosi kuheshimiwa, isipokuwa tu katika nchi yake na nyumbani mwake, katika nchi yake na nyumbani mwake.
Mwalimu, mwanamke huyu alifumaniwa katika uzinzi. Mchafu huyu hana haki ya kuishi tena. Mchafu huyu hana haki ya kuishi tena.
Katika sheria yetu Musa alituamuru mwanamke kama huyu apigwe mawe. Basi wewe wasemaje?
Yo, wewe wasemaje? Wewe wasemaje?
Bwana, twakuuliza wewe wasemaje?
Mtu asiye na dhambi miongoni mwenu nawe wa kwanza kumtupia jiwe.
Mtu asiye na dhambi miongoni mwenu nawe wa kwanza kumtupia jiwe, nawe wa kwanza kumtupia jiwe.
Mama, wako wapi wale watu? Je, hakuna hata mmoja aliyekuhukumu?
Mheshimiwa, hakuna hata mmoja.
Wala mimi sikuhukumu. Nenda zako, na tangu sasa usitende dhambi tena. Watu wanasema mimi ni nani? Mimi ni nani?
Wengine wanasema wewe ni Yohani Mbatizaji,
na wengine Eliya, na wengine Eliya,
na wengine Yeremia, Au mojawapo wa manabii?
Na ninyi je, mnasema mimi ni nani?
Wewe ni Masia, mwana wa Mungu aliye hai, mwana wa Mungu aliye hai.
Heri yako Simoni mwana wa Yona, kwa maana si binadamu aliyekufunulia ukweli huu, ila Baba yangu aliye mbinguni, ila Baba yangu aliye mbinguni. Wewe ndiwe Petero, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda.
Wewe ndiwe Petero, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda, wala milango ya kuzimu haitalishinda.
Nami nitakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni, na lolote utakalolifunga duniani litakuwa limefungwa mbinguni, litakuwa limefungwa mbinguni.
Wewe ndiwe Petero, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda, wala milango ya kuzimu haitalishinda.
Na sasa mwalimu, tuambie wewe mwenyewe unasemaje juu yako?
Mimi ni mchungaji mwema, mchungaji mwema huyatoa maisha yake kwa ajili ya kondoo wake. Mimi ni mchungaji mwema.
Mimi ni mchungaji mwema, mimi ni mchungaji mwema, mchungaji mwema huyatoa maisha yake kwa ajili ya kondoo wake.
Mchungaji, mchungaji,
Mchungaji mwema huyatoa maisha yake kwa ajili ya kondoo wake. Mimi ni mchungaji mwema, mimi ni mlango, anayeingia kwa kupitia kwangu ataokolewa, ataingia na kutoka na atapata malisho. Mimi nimekuja mpate kuwa na uzima, uzima kamili. Mimi ni mchungaji mwema, mimi ni mchungaji mwema, mchungaji mwema huyatoa maisha yake kwa ajili ya kondoo wake.
mchungaji, mchungaji,
Mchungaji mwema huyatoa maisha yake kwa ajili ya kondoo wake. Mimi ni mchungaji mwema, mimi ni mchungaji mwema, na wajua walio wangu, na walio wangu wananijua. Mimi nayatoa maisha yangu kwa ajili yao. Mimi ni mchungaji mwema, mimi ni mchungaji mwema, mchungaji mwema huyatoa maisha yake kwa ajili ya kondoo wake.
mchungaji, mchungaji,
Mchungaji mwema huyatoa maisha yake kwa ajili ya kondoo wake. Mimi ni mchungaji mwema, tena ninao kondoo wengine ambao hawamo zizini humu, inanibidi kuwaleta hao pia, na wataisikia sauti yangu, na watakuwa kundi moja lenye mchungaji mmoja. Mimi ni mchungaji mwema, mimi ni mchungaji mwema, mchungaji mwema huyatoa maisha yake kwa ajili ya kondoo wake.
mchungaji, mchungaji,
Mchungaji mwema huyatoa maisha yake kwa ajili ya kondoo wake.
Mimi ndimi mwanga wa ulimwengu, anayenifuata mimi hatembei kamwe gizani, bali atakuwa na mwanga wa milele.
Mimi ndimi mwanga wa ulimwengu, mimi ndimi mwanga wa ulimwengu, anayenifuata mimi hatembei kamwe gizani, bali atakuwa na mwanga wa milele, bali atakuwa na mwanga wa milele.
Mimi nimekuja ulimwenguni ili wote wanaoniamini wasibaki gizani.
Mimi ndimi mwanga wa ulimwengu, mimi ndimi mwanga wa ulimwengu, anayenifuata mimi hatembei kamwe gizani, bali atakuwa na mwanga wa milele, bali atakuwa na mwanga wa milele.
Bwana, utawala wa Mungu ukoje? Utaufananisha na nini?
Utawala wa Mungu ni kama mbegu ya haradali ambayo ni ndogo kuliko mbegu zote,
Utawala wa Mungu ni kama mbegu ya haradali ambayo ni ndogo kuliko mbegu zote, ambayo ni ndogo kuliko mbegu zote.
lakini ikishapandwa huota na kuwa mmea mkubwa kuliko mimea yote ya shambani, kuliko mimea yote ya shambani.
Utawala wa Mungu ni kama mbegu ya haradali ambayo ni ndogo kuliko mbegu zote, ambayo ni ndogo kuliko mbegu zote.
Matawi yake huwa makubwa, hata ndege wa angani huweza kukaa katika kivuli chake, huweza kukaa katika kivuli chake.
Utawala wa Mungu ni kama mbegu ya haradali ambayo ni ndogo kuliko mbegu zote, ambayo ni ndogo kuliko mbegu zote.
Jana tulikuona hekaluni ukiwafukuza nje watu waliokuwa wanauza na kununua vitu humo.
Ukazipindua meza za wale waliokuwa wakibadilishana pesa na viti vya wale waliokuwa wakiuza njiwa.
Hukumruhusu mtu yeyote kupitia hekaluni akichukua kitu.
Tuambie, unafanya mambo haya kwa mamlaka gani?
Na mimi nitawaulizeni swali moja, mkinijibu nami pia nitawaambia ni kwa mamlaka gani ninafanya mambo haya.
Sawa, uliza tu, uliza tu.
Mamlaka ya Yohani ya kubatiza yalitoka mbinguni au yalitoka kwa watu?
Mamlaka ya Yohani ya kubatiza yalitoka mbinguni au yalitoka kwa watu? Yalitoka mbinguni au yalitoka kwa watu? Nijibuni.
Tukisema yalitoka mbinguni, atatuambia basi kwa nini hamkumwamini? Atatuambia basi kwa nini hamkumwamini?
Mamlaka ya Yohani ya kubatiza.
Mamlaka ya Yohani ya kubatiza yalitoka mbinguni au yalitoka kwa watu? Yalitoka mbinguni au yalitoka kwa watu? Nijibuni.
Na tukisema yalitoka kwa binadamu, watu wote hapa watatupigia mawe, Maana wote wanaamini kwamba Yohani alikuwa nabii.
Mamlaka ya Yohani ya kubatiza.
Mamlaka ya Yohani ya kubatiza yalitoka mbinguni au yalitoka kwa watu? Yalitoka mbinguni au yalitoka kwa watu? Nijibuni.
Kwa kweli Bwana, hatujui hayo mamlaka yalitoka wapi. Hatujui hayo mamlaka yalitoka wapi.
Hata mimi pia sitawaambieni ninafanya mambo haya kwa mamlaka gani.
Hata mimi pia sitawaambieni ninafanya mambo haya kwa mamlaka gani? Ninafanya mambo haya kwa mamlaka gani?
Huyu jamaa anatushinda kila wakati. Twende tukajadiliane na makuhani wetu ili tupate kumua.
Twende tukajadiliane na makuhani wetu ili tupate kumua. Mwalimu, tazama jinsi mawe na majengo haya yaliyo ya ajabu. Kweli hekalu letu ni zuri sana. Kweli hekalu letu ni zuri sana, sivyo?
Mnayaona majengo haya makubwa? Je, mnayaona majengo haya makubwa? Hakuna jiwe hata moja litakalobaki mahali pake bila kubomolewa.
Je, Bwana, wakati huu ndipo utakaporudisha ule ufalume kwa Israeli?
Nyakati na majira ya mambo hayo vimo chini ya mamlaka ya Baba yangu, wala si shauri lenu kujua yatakuwa lini.
Tufanye nini ili tujiandae kwa wakati huo? Tufanye nini ili tujiandae kwa wakati huo?
Muwe tayari kwa lolote lile litakalowatokea, na kanda zenu ziwe zimefungwa viunoni, na taa zenu ziwe zinawaka. Kesheni basi, kesheni, kesheni basi,
Kesheni, kwa maana hamjui siku wala saa, kwa maana hamjui siku wala saa.
kwa maana Usipokesha nitakujia kwa ghafula kama mwizi, na wala utaijua saa ile nitakapokujia. Kumbuka basi yale uliyofundishwa na jinsi ulivyoyasikia. Kesheni basi,
Kesheni,
kesheni basi,
kesheni, kwa maana hamjui siku wala saa, kwa maana hamjui siku wala saa.
kwa maana
Kwa wakati ambao, wakati usio na mwisho. Haleluya, haleluya, haleluya. Kwa wakati ambao,
Wakati ambao, wakati usio na mwisho. Wakati ambao, wakati usio na mwisho. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Tutamsifu Mungu maana ametukuka. Tutamsifu Mungu maana ametukuka. Tutakuta kwenye kiti cha enzi.
Wakati ambao,
Wakati ambao, wakati usio na mwisho. Wakati ambao, wakati usio na mwisho. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya.
Ya kukoma, furaha ya milele kweli si ya kukoma, tutakuwa nayo mbinguni.
Wakati ambao,
Wakati ambao, wakati usio na mwisho, wakati ambao, wakati usio na mwisho.
Haleluya,
Haleluya, haleluya, haleluya.
Haleluya,
Haleluya, haleluya, haleluya. Tutapumzika salama siku zote, tutapumzika salama siku zote, tutapumzika salama siku zote.
Wakati ambao,
Wakati ambao, wakati usio na mwisho, wakati ambao, wakati usio na mwisho.
Haleluya,
Haleluya, haleluya, haleluya.
Haleluya,
Haleluya, haleluya.
Siku zile Stefano alipouawa, kanisa la Yerusalemu lilianza kuteswa vibaya. Waumini wote isipokuwa tu wale mitume walilazimika kutawanyika katika sehemu za mashambani za Yudea na Samaria.
Siku zile Stefano alipouawa, siku zile Stefano alipouawa, kanisa la Yerusalemu lilianza kuteswa vibaya. Kanisa la Yerusalemu lilianza kuteswa vibaya.
Hapo waumini walikumbuka mashauri ya Bwana Yesu.
Msiiache imani yenu, ulimwenguni mtapata masumbuko, lakini jipeni moyo, maana mimi nimeushinda ulimwengu.
Msiache imani yenu, ulimwenguni mtapata masumbuko, lakini jipeni moyo, maana mimi nimeushinda ulimwengu. Lakini jipeni moyo, maana mimi nimeushinda ulimwengu.
Wakati unakuja ambapo kila atakayewaua ninyi atadhani anafanya jambo la ibada kwa Mungu, atadhani anafanya jambo la ibada kwa Mungu.
Msiache imani yenu, ulimwenguni mtapata masumbuko, lakini jipeni moyo, maana mimi nimeushinda ulimwengu. Lakini jipeni moyo, maana mimi nimeushinda ulimwengu.
Watawatendeni mambo hayo kwa sababu hawajui Baba wala hawanijui mimi, kwa sababu hawajui Baba wala hawanijui mimi.
Msiache imani yenu, ulimwenguni mtapata masumbuko, lakini jipeni moyo, maana mimi nimeushinda ulimwengu. Lakini jipeni moyo, maana mimi nimeushinda ulimwengu.
Wakati huo huo, Saulo alijaribu kuliangamiza kanisa. Alikwenda katika kila nyumba, akawatoa nje waamini, waume kwa wake, akawatia gerezani. Tena alipokuwa akishitia vitisho vikali vya kuwaua wafuasi wa Bwana, alikwenda kwa kuhani mkuu.
Mheshimiwa, mheshimiwa, Ninaomba nipewe barua za utambulisho kwa masunagogi ya Kiyahudi kule Damasiko, ili nikikuta huko wanaume au wanawake wanaofuata njia ya Yesu niwakamate na kuwaleta Yerusalemu, niwakamate na kuwaleta Yerusalemu.
Kwa kweli Saulo, ombi lako lina maana sana. Tangu zamani tunajiuliza hivi, tufanye nini na watu hawa? Tuwazuie kwa njia gani kueneza dini yao? Tuliwaonya wasiongee tena hadharani wala kufundisha kwa jina la Yesu. Hawakujali yoyote. Tena walitujibu, amueni ninyi wenyewe kama ni haki mbele ya Mungu kuwatii ninyi kuliko kumutii yeye. Tena walisema, hatuwezi kuacha kusema juu ya mambo tuliyoyaona na kusikia, kweli hatuwezi.
Kwa sababu ya mafundisho yao na miujiza iliyofanyika kwa jina la Yesu, idadi ya watu wanaomwamini yule Yesu imeongezeka sana.
Tuliwafunga Petro na Yohane, lakini usiku wakatoroka, hatujui kwa njia gani. Na kesho yake tumewakuta hekaluni wakifundisha tena.
Tuliwakataza wazi wazi kufundisha kwa jina la Yesu, lakini wameaeneza mafundisho yao toka Yerusalemu mpaka Damasko.
Wanakusudia kutuwekea lawama ya kifo cha Yesu, tuangamize wote, tuwaue, tusiwe tena na watu wanaodharau hekalu na sheria ya Musa, hekalu na sheria ya Musa.
Wananchi wa Israeli, fikirini kabla ya kutekeleza hicho mnachotaka kuwatendea watu hawa, kwa maana ikiwa mpango huu au shughuli hii yao imeanzishwa na binadamu, itatoweka yenyewe, lakini kama imeanzishwa na Mungu, hamtaweza kuwashinda, bali mtajikuta mnapigana na Mungu. Mimi nawaambieni, msiwachukulie watu hawa hatua yoyote. Mimi nawaambieni, msiwachukulie watu hawa hatua yoyote, waacheni.
Hapana, hatuwezi kukubali mambo hayo.
Tuna mfano wa Stefano. Watu walitoa ushahidi kwamba walimsikia akisema maneno ya kumdharau Musa. Ndiyo sababu Stefano huyo aliuawa kwa kupigwa mawe. Mimi nilikubali tendo hilo, niliyalinda makoti ya wale waliokuwa wanampiga ya mawe.
Je, watu hawa waruhusiwe kuendelea na mafundisho yao? Idadi ya wale wanaopigana na dini yetu iongezeke.
Hata tupigane nao, tuipiganie sheria ya Musa kwa nguvu zetu zote.
Tuipiganie sheria ya Musa kwa nguvu zetu zote. Tuipiganie sheria ya Musa kwa nguvu zetu zote.
Basi Saulo, tunakubali upewe utambulisho uliotuomba. Nenda mpaka Damasko ukafanye kazi ya maana kwa niaba yetu sisi sote. Wafuasi wote wa Yesu waangamizwe, ndio waangamizwe.
Wafuasi wote wa Yesu waangamizwe, wafuasi wote wa Yesu waangamizwe, ndio waangamizwe, ndio waangamizwe.
Ndugu, ninawaletea habari juu ya Saulo. Amerudi kutoka Damasko, lakini watu wanasema kwamba amebadilika, sio mpinzani wa dini yetu tena, na sasa anaitwa kwa jina la Paulo.
Sio mpinzani wa dini yetu tena, sio mpinzani wa dini yetu tena, na sasa anaitwa kwa jina la Paulo, na sasa anaitwa kwa jina la Paulo.
Lo, amebadilika kweli. Usisahau kwamba mtu huyo ni wa hatari kwa kanisa letu. Alijaribu sana kuliangusha.
Ndiyo, lakini Saulo yule ambaye alikuwa akitudhulumu hapo awali, sasa anaihubiri imani ile ile aliyokuwa anajaribu kuiangamiza.
Jamani, mjilinde, kuna mitego. Jamani, mjilinde, kuna mitego. Mimi na mashaka kwamba yeye amekuwa mfasi wa Yesu. Labda anatumia njia ya udanganyifu ili awatambue watu wetu, kisha awapeleke kwa makuhani.
Mimi nimesikia habari juu yake, kwa sababu alithibitisha kwamba Yesu ni Masia. Wayahudi wa Damasko walitaka kumuua usiku na mchana, walilinda milango ya kuingilia mjini ili wapate kumuua. Lakini wakati wa usiku waumini wakamweka Paulo kapuni, wakamshusha chini ya ukuta, ndipo akapata kukimbia.
Wewe Barnabasi, tulikuona umekuja na Paulo kutoka Damasko, utuambie vipi mambo yake.
Hakika Paulo ameongoka, kweli ameongoka. Yesu mwenyewe alimtokea njiani karibu na Damasko. Hakika Paulo ameongoka,
Kweli ameongoka,
hakika Paulo ameongoka.
kweli ameongoka. Yesu mwenyewe alimtokea njiani karibu na Damasko. Yesu mwenyewe alimtokea njiani karibu na Damasko.
Baada ya siku tatu alibatizwa na ndugu Anania.
Hakika Paulo ameongoka.
Kweli ameongoka.
Hakika Paulo ameongoka.
Kweli ameongoka. Yesu mwenyewe alimtokea njiani karibu na Damasko. Yesu mwenyewe alimtokea njiani karibu na Damasko.
Halafu alihubiri neno la Bwana bila hofu. Hakika Paulo ameongoka.
Kweli ameongoka.
Hakika Paulo ameongoka.
Kweli ameongoka. Yesu mwenyewe alimtokea njiani karibu na Damasko. Yesu mwenyewe alimtokea njiani karibu na Damasko.
Na sasa nimemleta ili aje ajieleze zaidi. Hakika Paulo ameongoka.
Kweli ameongoka.
Hakika Paulo ameongoka.
Kweli ameongoka. Yesu mwenyewe alimtokea njiani karibu na Damasko. Yesu mwenyewe alimtokea njiani karibu na Damasko.
Wewe ulifanya nini? Hujui kwamba ni adui wetu? Ulifanya nini?
Petro, usiwe na wasiwasi, niende nikamwite.
Ndugu, msiniogope, msiniogope, mimi ni mmoja wenu, ingawa sisitahili kuitwa mtume wa Yesu. Mimi ni mmoja wenu.
Mimi ni mmoja wenu, ingawa sisitahili kuitwa mtume wa Yesu, kuitwa mtume wa Yesu.
Mnajua jinsi nilivyokuwa ninaishi zamani kwa kuzingatia dini za Kiyahudi, lakini sasa ni mtume wa Yesu. Mimi ni mmoja wenu.
Mimi ni mmoja wenu, ingawa sisitahili kuitwa mtume wa Yesu, kuitwa mtume wa Yesu.
Mnakumbuka jinsi nilivyotesa kanisa la Kristo na kutaka kuliharibu kabisa, lakini sasa ni mtume wa Yesu. Mimi ni mmoja wenu.
Mimi ni mmoja wenu, ingawa sisitahili kuitwa mtume wa Yesu, kuitwa mtume wa Yesu.
Vipi Paulo kuhusu tokeo la Bwana kwako katika njia ya Damasiko, katika njia ya Damasiko?
Ilikuwa hivi nilipokuwa nikienda njiani karibu kufika Damasko, yapata saa 6 mchana, mwanga mkubwa kutoka mbinguni ulitokea ghafula, ukaniangaza pande zote. Hapo nilianguka chini, nikasikia sauti ikiniambia,
Saulo, Saulo, kwa nini unanitesa?
"Ni nani wewe Bwana?"
Mimi ni Yesu wa Nazareti, ambaye wewe unanitesa. Simama sasa uingie mjini, nimekutokea ili nikuweke rasmi kuwa mtumishi wangu.
Thibitisha watu wengine mambo uliyoyaona leo na yale ambayo bado nitakuonyesha. Nimekuchagua uwe chombo changu, ulitangaze jina langu kwa mataifa.
Tumshukuru Mungu daima kwa ajili yako, maana kwa kuungana na Kristo umetajirishwa.
Maana kwa kuungana na Kristo umetajirishwa. Maana kwa kuungana na Kristo umetajirishwa.
Umejaliwa elimu yote na uwezo wote wa kuhubiri.
Maana kwa kuungana na Kristo umetajirishwa. Maana kwa kuungana na Kristo umetajirishwa.
Ujumbe juu ya Kristo umethibitishwa ndani yako.
Maana kwa kuungana na Kristo umetajirishwa. Maana kwa kuungana na Kristo umetajirishwa.
Mungu amekuita uwe na umoja na mwana Yesu.
Huko Yerusalemu muda wa siku 14 Paulo aliongea na kubishana na Wayahudi, lakini wao walijaribu kumuua. Kwa hiyo ndugu zake walimchukua wakampeleka Kaisaria, wakamwacha aende zake Tarso alikozaliwa. Kisha Barnaba alikwenda Tarso kumtafuta Paulo. Alipompata akamleta Antiokia kwa sababu ya kazi nyingi za kitume. Baada ya muda wa mwaka mmoja, hao wawili walitumwa safarini kueneza habari njema kwa mataifa. Katika kisiwa cha Kupro walimkuta mchawi mmoja Myahudi aitwaye Elimasi. Yeye alijisingizia kuwa nabii. Yeye alijaribu kuwapinga Paulo na Barnaba ili mkuu wake asije akaigeukia imani ya Kikristo.
Uwaingize hapa Paulo na Barnaba, nimesikia juu yao, nataka kuwaona kwa macho na kuwasikiliza kwa makini.
Bwana, nikuambie wazi, kuna hatari. Usikubali hao wakufundishe dini yao, ni wadanganyifu kweli, watakushinda. Lazima ubaki na imani ya babu zetu. Raia zako pia wana imani hiyo hiyo. Kwa nini kutaka kubadilisha dini?
Acha maneno, Waingize mara moja.
Ngoja ngoja kidogo bwana, ngoja ngoja kidogo bwana, kwanza niweke dawa mulangoni, tusishindwe na maadui hao, tusishindwe na maadui hao. Ngoja ngoja.
Wewe mchawi na mdanganyifu, wewe ni mtoto wa shetani, wewe unaupinga ukweli. Sasa mkono wa Bwana utakuadhibu, utakuwa kipofu na kutoweza kuona mwanga wa jua kwa kitambo.
Tendo hilo linanihakikisha kuamini dini ya Kikristo. Basi ninawaruhusu kuwafundisha watu wa utawala wangu. Karibuni popote kisiwani mwangu, karibuni popote kisiwani mwangu.
Asante, Mungu akulinde, Mungu akulinde.
Kulikuwa na mtu mmoja ambaye alikuwa amelemaa miguu tangu kuzaliwa, na alikuwa hajapata kutembea kamwe.
Nina hakika kwamba huyu ana imani ya kuweza kuponywa.
Nina hakika kwamba huyu ana imani ya kuweza kuponywa. Nina hakika kwamba huyu ana imani ya kuweza kuponywa.
Wewe ndugu, simama wima kwa miguu yako.
Nina hakika kwamba huyu ana imani ya kuweza kuponywa. Nina hakika kwamba huyu ana imani ya kuweza kuponywa.
Ndugu, njooni mkatazame mambo ya ajabu. Miungu imetujia leo katika sura ya binadamu. Kweli miungu imetujia leo katika sura ya binadamu. Kweli
miungu imetujia leo katika sura za binadamu.
Huyu sio Mungu wetu Zeusi?
Ndio.
Kweli
miungu imetujia leo katika sura za binadamu.
Kweli
miungu imetujia leo katika sura za binadamu.
Huyu sio Mungu wetu Hermasi?
Ndio.
Kweli
miungu imetujia leo katika sura za binadamu.
Kweli
miungu imetujia leo katika sura za binadamu.
Ndugu, tuwatolee sadaka miungu wetu.
Jamani, kwa nini mnafanya mambo haya? Sisi pia ni binadamu kama ninyi, na tuko hapa kuwahubirieni habari njema, ili mpate kuziacha sanamu tupu zenu, mkamgeukie Mungu aliye hai. Mwamini Mungu aliyeumba mbingu na nchi, bahari na vyote vilivyomo.
Mwamini Mungu aliyeumba mbingu na nchi, bahari na vyote vilivyomo. Mwamini Mungu aliyeumba mbingu na nchi, bahari na vyote vilivyomo.
Mungu huwanyeshea mvua toka angani.
Mwamini Mungu aliyeumba mbingu na nchi, bahari na vyote vilivyomo. Mwamini Mungu aliyeumba mbingu na nchi, bahari na vyote vilivyomo.
Huwapa mavuno kwa wakati wake.
Mwamini Mungu aliyeumba mbingu na nchi, bahari na vyote vilivyomo. Mwamini Mungu aliyeumba mbingu na nchi, bahari na
Chakula na kuijaza mioyo yenu furaha.
Miungu imetujia leo katika sura za binadamu kweli. Miungu imetujia leo katika sura za binadamu kweli. Miungu imetujia leo katika sura za binadamu.
Tuwache watu hawa kwa sasa, bado hawajaelewa juu ya Mungu Mwenyezi. Tuwaombe wapate mwanga wa ukweli, tuwaombe wapate mwanga wa ukweli.
Miungu imetujia leo katika sura za binadamu kweli. Miungu imetujia leo katika sura za binadamu kweli. Miungu imetujia leo katika sura za binadamu.
Msichana wetu anatufaa sana, maana yuna pepo mwenye uwezo wa kuagua, hutupatia fedha nyingi mno kwa uaguzi wake, tusimwache.
Watu ni watumishi wa Mungu mkuu, wanatangazieni njia ya wokovu.
Wewe pepo mbaya, na kuamuru kwa jina la Yesu Kristu, mtoke huyu msichana.
Sasa vipi? Tumaini letu la kupata mali limekwisha. Tumaini letu la kupata mali limekwisha. Msichana wetu amepona, hana pepo tena. Msichana wetu amepona, hana pepo tena. Tumaini letu limekwisha.
Ninyi mnafanya nini? Mmekuja kuharibu biashara yetu. Mmekuja kuharibu biashara yetu. Mnafanya nini?
Tuwapeleke kwa hakimu mara moja.
Ndio,
Tuwapeleke mara moja. Muheshimiwa, watu hawa ni Wayahudi na wanafanya fujo katika mji wetu.
Ni fujo gani?
Wanafundisha desturi ambazo sisi raia wa Roma haturuhusiwi kuzikubali wala kuzifuata.
Wanasema hivi, kuna mfalume mwingine aitwaye Yesu. Kwa kweli wanafanya kinyume cha amri ya Kaisari. Kwa kweli wanafanya kinyume cha amri ya Kaisari.
Hakuna mfalume mwingine ila Kaisari tu. Wapigwe viboko, wapigwe sana.
Hakuna mfalme mwingine ila Kaisari tu. Hakuna mfalume mwingine ila Kaisari tu. Wapigwe viboko, wapigwe sana. Wapigwe viboko, wapigwe sana.
Baadaye wawekwe chini ya ulinzi mkali gerezani, na askari aifunge miguu yao kwenye nguzo.
Hakuna mfalume mwingine ila Kaisari tu. Wapigwe viboko, wapigwe sana. Wapigwe viboko, wapigwe sana.
Basi hivyo ndivyo nilivyoamuru.
Hakuna mfalume mwingine ila Kaisari tu. Hakuna mfalume mwingine ila Kaisari tu. Wapigwe viboko, wapigwe sana.
Karibu na usiku wa manane, ghafula kulitokea mtetemeko mkuu wa ardhi ambao uliitikisa misingi ya gereza. Mara milango yote ikafunguka na minyororo iliyowafunga hao wafungwa ikaachana, na minyororo iliyowafunga hao wafungwa ikaachana.
Lo, milango ya gereza imefunguliwa, wafungwa wametoroka. Afadhali nijiue kwa upanga, afadhali nijiue kwa upanga, kabla wakubwa wangu wanikamate na kunitesa mno.
Usijizuru mwenyewe kwa maana sisi tuko hapa. Usijizuru mwenyewe kwa maana sisi tuko hapa.
Kweli muko hapa bado? Kwa nini hamkutoroka? Kwa nini hamkutoroka?
Sisi hatuogopi, tumo mikononi mwa Mungu, tumo mikononi mwa Mungu.
Ndugu, muniambie, nifanye nini nipate kuokoka? Nifanye nini nipate kuokoka?
Mwamini Bwana Yesu taokolewa, maana Mungu ni upendo, anataka wote waokoke. Maana Mungu ni upendo, anataka wote waokoke.
Bwana, unifundishe zaidi kuhusu upendo huu wa Mungu.
Mungu amethibitisha kwamba anatupenda, maana wakati tulipokuwa bado wenye dhambi, Kristo alikufa kwa ajili yetu.
Mungu amethibitisha kwamba anatupenda. Mungu amethibitisha kwamba anatupenda. Maana wakati tulipokuwa bado wenye dhambi, maana wakati tulipokuwa bado wenye dhambi, Kristo alikufa kwa ajili yetu. Kristo alijitoa mwenyewe kwa ajili ya dhambi zetu.
Twende nyumbani niwape chakula. Twende nyumbani niwape chakula.
Basi askari akawachukua Paulo na mwenzake nyumbani kwake, akawapa chakula. Yeye na jamaa yake yote wakafanya sherehe, kwa vile sasa alikuwa wanamwamini Kristo. Kesho yake asubuhi, hakimu alimtuma mtumishi wake ili awafungulie Paulo na mwenzake.
Nimetumwa na hakimu, sasa munaweza kutoka na kwenda zenu kwa amani. Sasa munaweza kutoka na kwenda zenu kwa amani.
Ati nini? Ingawa tukuwa na kosa, walitupiga viboko hadharani, hali sisi ni raia wa Roma. Ni lazima wao wenyewe waje hapa watufungulie.
Ni lazima wao wenyewe waje hapa watufungulie. Ni lazima wao wenyewe waje hapa watufungulie.
Tena walitutia ndani na sasa wanataka kutufungulia kwa siri. Hata kidogo, hata kidogo.
Ni lazima wao wenyewe waje hapa watufungulie. Ni lazima wao wenyewe waje hapa watufungulie.
Mheshimiwa, ninakupa habari kwamba wale waliofungwa ni raia wa Roma.
Lo, shida kweli, shida kweli, tulifanya kosa kubwa mno. Kaisari akisikia kwamba tuliwapiga raia zake, atatupatia adhabu kali. Tufanye haraka tuwasihi waondoke bila maneno.
Ndugu zangu, hakimu mwenyewe amekuja, hakimu mwenyewe amekuja.
Samahani sana ndugu, samahani. Tulikuwa hatujui kwamba mraia wa Roma. Tunawaomba radhi. Tulikuwa hatujui kwamba mraia wa Roma. Tunawaomba radhi, mtoke katika mji wetu, nendeni salama. Msiwape yeyote habari juu ya mambo haya. Samahani sana.
Basi tunakwenda sisi, lakini msirudi kutusumbua namna hiyo. Kwaherini.
Basi Paulo aliendelea kusafiri akizungukia nchi nyingi katika hatari ya kila namna.
Basi Paulo aliendelea kusafiri akizungukia nchi nyingi katika hatari ya kila namna, katika hatari ya kila namna.
Ingawa mateso yake yalikuwa mengi, alifurahi akiona watu wanaanza kumujia Yesu na kumpenda.
Basi Paulo aliendelea kusafiri akizungukia nchi nyingi katika hatari ya kila namna, katika hatari ya kila namna.
Safari zake kwa jumla zilichukua muda wa miaka 13 na mwisho akarudi Yerusalemu.
Basi Paulo aliendelea kusafiri akizungukia nchi nyingi katika hatari ya kila namna, katika hatari ya kila namna.
Siku moja Wayahudi walimwona hekaluni, wakapiga kelele.
Wananchi wa Israeli, msaada, msaada! Wananchi wa Israeli, msaada, msaada!
Wananchi
Ndiye yule mtu anayewafundisha watu kila mahali mambo yanayopinga watu wa Israeli.
Wananchi wa Israeli msaada, msaada. Wananchi wa Israeli msaada, msaada.
Mafundisho yake yanapinga vibaya sheria ya Musa na mahali hapa patakatifu, hekalu letu.
Wananchi wa Israeli msaada, msaada. Wananchi wa Israeli msaada, msaada.
Ni mtu gani huyu? Anafanya nini na anafanya nini?
Tafadhali niruhusu niongee na watu hawa.
Sawa, sema maneno yako, sema maneno yako.
Ndugu zangu na kina baba, nisikilizeni sasa, najitetea mbele yenu. Mimi ni Myahudi mzaliwa wa Tarso, lakini nililelewa hapa mjini Yerusalemu chini ya mkufunzi Gamalieli. Nilifundishwa kufuata kwa uthabiti sheria ya wazee wetu. Nilijitolea kwa moyo wote kwa Mungu kama ninyi mnavyojua hivi leo. Niliwatesa wale watu waliofuata njia ya Kristo. Kuhani mkuu na baraza lote la wazee wanaweza kushuhudia jambo hilo. Kutoka kwao nilipokea barua ya kuwatia nguvuni wafuasi wa Yesu kule Damasiko na kuwaleta wamefungwa mpaka Yerusalemu ili waadhibiwe. Lakini njiani Yesu akanitokea akaniuliza, Saulo, Saulo, kwa nini unanitesa? Saulo, Saulo, kwa nini unanitesa?
Saulo, Saulo, kwa nini unanitesa? Saulo, Saulo, kwa nini unanitesa?
Baada ya siku tatu Anania akanibatiza na kusema, Mungu wa babu zetu amekuchagua ili upate kumshuhudia Yesu kwa binadamu wote.
Saulo, Saulo, kwa nini unanitesa? Saulo, Saulo, kwa nini unanitesa?
Naye Bwana akaniambia, nenda, ninakutuma mbali kwa mataifa.
Saulo, Saulo, kwa nini unanitesa? Saulo, Saulo, kwa nini unanitesa?
Uongo tu, uongo tu, mwondoe duniani mtu wa namna hiyo, hasitahili kuishi. Mwondoe duniani mtu wa namna hiyo, hasitahili kuishi.
Ndiyo, mwondowe duniani, mwondowe duniani.
Mwondoe duniani, mwondoe duniani, mwondoe duniani, mwondoe duniani.
Basi kesho yake mkuu wa jeshi aliwaambia askari wake kumchukua Paulo mpaka Kaisaria, wamfikishe salama kwa Felisi mkuu wa mkoa, maana alijua kwamba Wayahudi wameapa kutokula wala kunywa mpaka watakapokuwa wamemuua Paulo. Baada ya siku 5 Wayahudi walimwendea yule mkuu wa mkoa wakamweleza mashitaka yao juu ya Paulo.
Mheshimiwa Felisi, uongozi wako bora umeleta amani kubwa na marekebisho ya lazima yanafanywa kwa manufaa ya taifa letu. Tunatoa shukurani nyingi kwako popote, lakini bila kupoteza wakati wako zaidi, tunakusihi kwa wema wako usikilize Taarifa yetu fupi, tumegundua kwamba mtu huyu ni wa hatari mno, kweli ni wa hatari mno.
Tumegundua kwamba mtu huyu ni wa hatari mno. Tumegundua kwamba mtu huyu ni wa hatari mno. Kweli ni wa hatari mno.
Yeye huanzisha ghasia kati ya Wayahudi popote duniani.
Tumegundua kwamba mtu huyu ni wa hatari mno. Tumegundua kwamba mtu huyu ni wa hatari mno. Kweli ni wa hatari mno.
Pia yeye ni kiongozi wa kile chama cha Wanazareti.
Tumegundua kwamba mtu huyu ni wa hatari mno. Tumegundua kwamba mtu huyu ni wa hatari mno. Kweli ni wa hatari mno.
Alijaribu kulikufuru hekalu na sisi tukamtia nguvuni.
Tumegundua kwamba mtu huyu ni wa hatari mno. Tumegundua kwamba mtu huyu ni wa hatari mno. Kweli ni wa hatari mno.
Lakini mkuu wa jeshi aliingia kati akamchukua kwa nguvu.
Tumegundua kwamba mtu huyu ni wa hatari mno. Tumegundua kwamba mtu huyu ni wa hatari mno. Kweli ni wa hatari mno.
Sasa wewe unasemaje? Unasemaje?
Nafurahi kujitetea mbele yako nikijua kwamba umekuwa hakimu wa taifa hili kwa miaka mingi. Wayahudi waliponiona hekaluni Yerusalemu, hawakunikuta nikijadiliana na mtu yeyote, hawakunikuta nikichochea watu hekaluni, wala katika masunagogi yao, wala mahali pengine popote katika mji huo, wala hawawezi kubainisha mashitaka waliyotoa juu yangu. Ninachokubali mbele yako ni hiki: mimi namwabudu Mungu wa wazee wetu, ninaamini mambo yote yaliyoandikwa katika vitabu vya sheria na manabii. Mimi namtumaini ya Mungu kwamba watu wote wema na wabaya watafufuka. Ninajitahidi daima kuwa na dhamiri njema mbele ya Mungu na mbele ya watu. Hawa wananihukumu kwa sababu ya kushikilia kwamba wafu watafufuliwa.
Mambo magumu haya inanibidi kuchunguza pole pole. Inatosha kwa leo, nitatoa hukumu juu ya kesi hiyo wakati mwingine. Lazima nichunguze zaidi.
Baada ya miaka miwili, Festo alichukua nafasi ya Felisi kama mkuu wa mkoa. Festo alitaka kujipendekeza kwa Wayahudi, na hivyo akamuuliza Paulo.
Je, wapendelea kwenda Yerusalemu na uko ukahukumiwe mbele yangu kuhusu mashitaka ya Wayahudi, kuhusu mashitaka ya Wayahudi?
Nasimama mbele ya mahakama ya Kaisari, na hapa hapa ndipo ninapopaswa kupewa hukumu. Kama unavyojua vizuri, sikuwatendea Wayahudi ubaya wowote. Kwa hiyo kama hakuna ukweli katika mashitaka waliotoa watu hawa, hakuna awezaye kunikabidhi kwao. Nakata rufani kwa Kaisari.
Kumbe umekata rufani kwa Kaisari, basi utakwenda kwa Kaisari.
Mpeleke Roma.
Jueni basi kwamba ukombozi utokao kwa Mungu umepelekwa kwa watu wa mataifa. Wao watausikiliza. Kweli ni sawa yale yaliyonenwa na Roho Mtakatifu kwa njia ya nabii Isaya akisema, kusikia mtasikia, lakini hamtaelewa; kutazama mtatazama, lakini hamtaona. Maana akili za watu hawa zimepumba, wameziba masikio yao, wamefumba macho yao. Wangeona kwa macho yao, wangesikia kwa masikio yao, wangeelewa kwa akili zao, na Bwana angewaponya.
Basi Paulo na wafungwa wengine walipelekwa Roma mwaka 66. Nero Kaisari wa Roma, aliyekuwa mtu mbaya sana, alitoa amri wa Kristu wauawe kama wakani dini yao. Paulo alipelekwa nje ya Roma auawe, wakamkata shingo kwa upanga.
Punje ya ngano hubaki punje tu, isipokuwa ikianguka katika udongo na kufa. Kama ikifa basi huzaa matunda mengi. Anayeyapenda maisha yake atayapoteza, anayeyachukia maisha yake katika ulimwengu huu atayaweka kwa ajili ya uzima wa milele. Anayetaka kunitumikia ni lazima nifuate, hivyo kwamba popote pale nilipo mimi ndipo na mtumishi wangu atakapokuwa.
Timoteo, ndugu yetu Luka alikuletea barua kutoka kwa Paulo. Bila shaka ndiyo barua ya mwisho aliyoiandika kabla ya kuuawa.
Barua yake hii ni muhimu kweli kwetu, lakini sihitaji kuisoma, maana ninaijua kichwani, maana nimeisha soma mara nyingi na kufikiri juu yake.
Jamani, tusikie jinsi Paulo alivyotuaga sisi sote, jinsi Paulo alivyotuaga sisi sote.
Mimi Paulo ambaye Mungu alitaka niwe mtume wa Kristo Yesu, Na kuandikia wewe mwanangu mpenzi Timotheo, ukumbuke daima usemi huu: ikiwa tulikufa pamoja na Yesu, tutaishi pia pamoja naye. Tukiendelea kuvumilia, tutatawala pia pamoja naye.
Ikiwa tulikufa pamoja na Yesu, ikiwa tulikufa pamoja na Yesu, tutaishi pia pamoja naye. Tukiendelea kuvumilia, tutatawala pia pamoja naye. Tutatawala pia pamoja naye.
Kwa sababu ya kuihubiri habari njema, mimi nateseka na nimefungwa minyororo, na hivyo navumilia kila kitu kwa ajili ya wateule wa Mungu.
Ikiwa tulikufa pamoja na Yesu, ikiwa tulikufa pamoja na Yesu, tutaishi pia pamoja naye. Tukiendelea kuvumilia, tutatawala pia pamoja naye. Tutatawala pia pamoja naye.
Kila mtu anayetaka kuishi maisha ya kumcha Mungu katika kuungana na Kristu Yesu lazima adhulumiwe, adhulumiwe.
Ikiwa tulikufa pamoja na Yesu, ikiwa tulikufa pamoja na Yesu, tutaishi pia pamoja naye. Tukiendelea kuvumilia, tutatawala pia pamoja naye. Tutatawala pia pamoja naye.
Kwa upande wangu mimi niko tayari kutolewa sadaka, na wakati umekwisha, nimemaliza safari yote, ndiyo nimemaliza safari yote.
Ikiwa tulikufa pamoja na Yesu, ikiwa tulikufa pamoja na Yesu, tutaishi pia pamoja naye. Tukiendelea kuvumilia, tutatawala pia pamoja naye. Tutatawala pia pamoja naye.
Na sasa imebakia kupewa tuzo la ushindi. Bwana atanichukua salama mpaka katika utawala wake wa mbinguni, katika utawala wake wa mbinguni.
Ikiwa tulikufa pamoja na Yesu, ikiwa tulikufa pamoja na Yesu, tutaishi pia pamoja naye. Tukiendelea kuvumilia, tutatawala pia pamoja naye. Tutatawala pia pamoja naye.
Twakusifu e Mungu, kwa shangwe twatangaza kuwa ndiwe Bwana, Baba wa milele, ulimwengu wote wakusujudia.
Twakusifu e Mungu, kwa